Fedha za serikali zisichezewe. Wakandarasi wafanye kazi ya kuhakikisha kwamba serikali ilichokiahidi kwa wananchi, hasa wananchi hawa wa Eyasi, wana imani kubwa na Mheshimiwa Rais. Tumeleta zaidi ya bilioni 68 hapa. Mfano mnaona wakandarasi hawa wanaleta mambo ya mchezo. Nikushukuru sana mkurugenzi kwa kuniheshimu na kuwapa nafasi ya mwisho. Kama hawatafanya kazi hii, si serikali hatutakubali kuendelea nao. Fedha ya bilioni 68 iliyokuja hapa ingefanya kazi zingine, lakini mkurugenzi alikuwa kabisa anawaondoa. Lakini tumekubali kufanya kikao cha maridhiano kwa pamoja kutatua kilichopo, lakini waende wakafanya kazi. Kazi hii ni ya Mheshimiwa Rais, hasa kipindi hiki tumheshimishe Mheshimiwa Rais. Atatuona sisi hatuna maana kama ameleta bilioni 68 hapa, hawa wanafanya mchezo, alafu sisi atasema sisi kwa nini hamkusimamia? Mimi nakushukuru mkurugenzi, moja ya usimamizi na umefanya kikao kizuri cha sisi management ambayo na sisi serikali tumeshiriki ni huu hapa. Sasa tumeufahamu mradi na tunajua ni nini kinafanyika. Tuwaombe waende wafanye kazi na hatutawavumilia hawa kama hawatafanya kazi. Sisi tuko tayari. Niwashukuru sana mkurugenzi, nikushukuru sana kwa niaba ya serikali, na sisi tutakupa ushirikiano na tutahakikisha mali zao zote zitakuwa salama, isipokuwa ziziondoke hapa mpaka zikamilisha kazi. Na kama hawako tayari kufanya kazi, basi wavunje mkataba. What I've been speaking is that we have given you time. He's going to do all that you requested, but I urge you not to play with the government's mind. The government is always supporting you, and we shall ensure that we protect all your facilities which are here, and we give you 100 support. But this is the last in my neck to make sure that you give my government, especially my president, all the honor and respect he gave to these people of Lake Eyasi to ensure you start constructing the dam. Currently, you have done 0%, and it is ending the contract next month. It is very painful and it's very shameful to us.
Tumekuja leo huku Karatu, wilaya ya Karatu, mkoa wa Arusha, kwenye mradi wa Eyasi wa ujenzi wa bwawa. Tuna miradi miwili ya bwawa na skimu katika eneo hili. Lakini tumekuja kwa ushirikiano wa mkuu wa wilaya kwa sababu tumekuwa na matatizo na mkandarasi kwenye utekelezaji wa mradi baada ya kuwa tumetatua matatizo yote aliyokuwa nayo, lakini amekuwa anabadilisha kila siku matatizo ambayo analeta kutotekeleza mradi. Kwa leo tumekubaliana mbele ya mkuu wa wilaya kwamba nitaenda kumpatia vitu vitatu alivyovitaka. Nitampa extension letter, barua ya muda, alafu nitamwandikia barua kwa benki ili aweze kurenew performance zake ili na yeye aweze kuanza kazi. Na baada ya hapa mkuu wa wilaya ametoa maelekezo kwamba asipotekeleza serikali itachukua hatua. Mradi huu una bilioni 21 ambao umeanza miaka miwili iliyopita na utakiwa uishe Septemba mwaka huu tunazungumza. So ulikuwa ni mradi wa miezi 18. Kwa hiyo tunamuongezea muda ili sasa aweze kuendelea baada ya kutatua matatizo yote ambayo alikuwa akianzisha kila siku. Kwa hiyo pamoja na changamoto za kawaida, lakini mkandarasi hakuwa tayari. Ameondoa wafanyakazi, wamebadilisha wafanyakazi, yani kuna matatizo mengi ya administration ya upande wa mkandarasi. Kwa hiyo leo tumefikia makubaliano kwamba aanze kazi na mategemeo yetu ataanza kazi.